Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Elimu hii tumeelimishwa vizuri na kutambua umuhimu wa Eco School kwa ajili ya faida ya shule yetu ambayo faida ni endelevu.
Kwa mfano hapa mbele yenu mnaweza mkaona vitu mbalimbali. Tuna hivi vizibo ambavyo vimetokana na hii chupa. Tumetumia vizibo hivi kama vihesabio.
Elimu ya uhifadhi, shule ya msingi Lamulilo.
Anahusisha mazingira yake, vitu vilivyopo katika mazingira pamoja na kile alichojifunza darasani.
Shule zinazojali mazingira, Eco Schools, mradi wenye lengo la kuwafundisha wanafunzi kutunza mazingira. Mradi huu hapa nchini unaratibiwa na Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania. TBC kwa kushirikiana na TFS imefanya ziara kwenye baadhi ya shule zinazotekeleza mradi huo mkoani Morogoro. Kwa mfano, hapa ni shule ya msingi Lamulilo. Wanafunzi wanajadili mada mbalimbali zinazohusu uhifadhi kupitia Bunge la Mazingira.
Namuita Mheshimiwa Asumini Bakari aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kumekuwa mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamepelekea ukame uliokithiri. Je, serikali ina mpango gani kuondoa tatizo hilo?
Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Asumini Bakari, mbunge wa jimbo la darasa la sita kama ifuatavyo. Ni kweli hapa shuleni kwetu kumekuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi inayopelekea ukame uliokithiri. Kutokana na hili, kwa kugundua hili, tumeandaa bajeti ya kununulia mbegu za miti na kupanda miti kwa ajili ya kuondoa ukame huo. Asante.
Mheshimiwa Asumini Bakari, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa swali la nyongeza. Kumekuwa na changamoto ya uharibifu wa uoto uliopo katika viunga vya shule unaofanywa na baadhi ya wanafunzi. Je, serikali ina mpango gani kuondoa tatizo hilo kwa haraka?
Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Asumini Bakari, mbunge wa jimbo la darasa la sita kama ifuatavyo. Ni kweli hapa shuleni kwetu kumekuwa na uharibifu wa uoto uliopo katika viunga vyetu unaofanywa na baadhi ya wanafunzi. Kutokana na hili, serikali imeandaa mabango elekezi yatakayosaidia kutoa elimu kwa wanafunzi wote ili kutunza uoto usiathirike.
Kuna ukame unaoendelea. Je, serikali ina mpango gani kutatua tatizo hili ili tuweze kurudishia miti tupate hewa safi?
Mheshimiwa Waziri wa Miundombinu, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainabu Omari, mbunge wa jimbo wa darasa la 4 kama ifuatavyo. Ni kweli kumekuwa na ukame. Kwa kutambua hiyo, serikali imepanga bajeti ili ya kuweza kununua miche tuweze kupanda tukabiliane na ukame uliopo. Asanteni.
Hii shule ilikuwa inaendelea na shughuli za kawaida kama ambavyo tunaongozwa na miongozo ya uwajibikaji kwenye majukumu yetu ya kazi ya kawaida. Lakini mkazo wetu mkubwa tulitilia shughuli za darasani zaidi. Lakini tulipata kutembelewa na wenzetu kutoka TFCG mwaka 2020 mwezi Machi. Walifika hapa wakiwa wameongozana na afisa elimu kutambulisha mradi wa Eco School, ambapo baada ya kutambulisha na kutuelezea sifa kwamba mradi huu unajikita sana kwenye utunzaji wa mazingira, tukaona ni jambo zuri, unawekeza zaidi kwa watoto ili kutengeneza maisha endelevu. Hatukuwa na jambo la kupinga, tuliona ni jambo zuri, kwa tulilipokea moja kwa moja. Uzuri wa mandhari ni mkubwa. Niseme kwenye eneo hili la tarafa hapa ni kubwa kwa sababu nimeona watu wengi wanapokuja hapa. Kuna kiwanja cha mpira wa miguu.
Kiwanja hiki huwa kinakusanya wachezaji wa aina mbalimbali, lakini saa za jioni wanakaribia maeneo ya shule kuja kupiga picha mbalimbali. Lakini nimeona mmoja akiomba afanye rekodi yake ya taarifa ambayo alikuwa anashughulikia upande wa kanisa, lakini aliomba atumie eneo la shule. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, shule kwa kuona hivyo tunaona mafanikio. Lakini mafanikio mengine yaliyopo kupitia mazingira, tumeona uwekezaji ambao tumeweka kwenye mimea ambayo ya kuhifadhi mazingira, miti. Watoto pamoja na kupata chakula, lakini wanapata kivuli. Kwa hiyo hali hiyo inatengeneza mazingira ya kupunguza kwa kiasi kikubwa utoro shuleni. Lakini watoto pia wanapata chakula cha mchana. Kwa hiyo hali hiyo inawasaidia kutokana na vile ambavyo vinazalishwa. Na vitu hivi ukifuatilia sana havileti athari kwa watoto, kwa sababu tukifuata kwenye msingi wa ratiba ya shule, kuna muda mwalimu atatekeleza somo lake, lakini kuna muda atawapeleka watoto wafanye kwa vitendo. Kwa hiyo tunatumia nafasi hiyo, anaweza katengeneza tuta moja wakati wa kipindi, lakini bado ametengeneza jambo kubwa kwenye eneo la shule, hilo tuta la mchicha. Lakini kingine ambacho tunakiona, tuna mapumziko baada ya saa za masomo. Tuna dakika 40, dakika zile tunazitumia vizuri. Tuna klabu mbalimbali, watoto wanashiriki katika kuhakikisha kwamba wanamudu hizo shughuli.
Hapa shuleni kwangu kuna vitu vingi vinavyonivutia. Kwa mfano, mazingira mazuri ya kujifunzia. Hapa shuleni kwetu tuna mazingira mazuri ya kujifunzia. Kwa nini tuna mazingira mazuri ya kujifunzia? Tuna mazingira ya kijani ambayo yanatusaidia kugundua rangi za vitu. Pia tuna miti mingi ya kutosha ambayo inatusaidia kutupa hewa safi na vimvuli. Kwa mfano, wanafunzi wakiwa wametoka nje muda wa breki, lazima wakae kwenye kimvuli ili kupumzika. Shule isipokuwa na miti, wanafunzi wakiwa wanakaa juani, hakutakuwa na mazingira mazuri, watakuwa wanapata shida. Tuna mradi wa kilimo cha bustani ambapo tumelima mboga mboga. Tuna kilimo cha migomba ambapo tunatarajia kuongeza migomba mingine kama mnavyoona. Pia tuna mradi wa kilimo cha mazao ya biashara. Tumelima pamba ambapo tunatarajia pamba hiyo itakapostawi vizuri tutauza na tutapata fedha za kuboreshea mazingira ya shule yetu. Tumelima kilimo cha chakula ambapo tumelima mahindi pamoja na kunde. Kunde hizo na mahindi hayo yanatusaidia kupata chakula. Kwa mfano, inawapunguzia wazazi gharama ya kuchangia chakula hapa shuleni. Kwa mfano, mahindi hayo tulipovuna tulikula chakula kwa miezi 5. Pia kunde hizi bado tunaendelea kuzitumia kama chakula.
Ilikuwa kabla ya kupanda miti na kuboresha mazingira, kulikuwa hakuna miti, hakuna sehemu ya kukaa wala kujiweka kwenye kimvuli.
Niko hapa kuelezea mada inayohusu kilimo hai, na hapa nitajikita zaidi utengenezaji wa mbolea ya asili na viuatilifu. Nikianza na utengenezaji wa mbolea ya asili aina ya bokashi. Kwanza tutakuwa na mahitaji. Mahitaji ni kama pumba za ngano au mpunga kiasi cha debe 3, lakini sisi tutatumia debe 1. Udongo kiasi cha debe 3, lakini sisi tutatumia debe 1. Hamira gramu 500, sukari kilogramu 2 na majivu kidogo na maji lita 5. Hatua za utengenezaji wa mbolea ya asili. Hatua ya kwanza, changanya pumba na udongo. Hatua ya pili, tutachanganya hamira na sukari kwenye maji ya lita 5. Tia kwanza maji. Hatua ya tatu, chukua maji yenye mchanganyiko wa sukari na hamira kisha mimina kwenye Mimina kwenye pumba zenye mchanganyiko wa udongo ili kuleta unyevu. Yote yanayotosha. Mimina. Tayari. Tayari. Tunavyochanganya hivi, tunachanganya hivi ili kuleta unyevu, ili unavyoenda kuweka shambani mazao yasiharibike, mazao yatabaki na unyevu kama kawaida. Na pia faida ya mbolea hii haipotezi unyevu kwa haraka. Na faida ya pili, inapunguza gharama. Faida ya tatu, inaongeza thamani ya ardhi. Hapa baada ya kuchanganya hivi, tutaiacha na kuifunika na turubai na kwa muda wa siku 13, 14 ili iweze kuwa vizuri. Hapo itakuwa tayari kwa matumizi na tutaweza kuipeleka shambani. Unaweza ukatengeneza kwa kiasi kulingana na shamba lako ukubwa wake. Hapa tumetengeneza kwa sababu ya kuonesha jinsi ya utengenezaji na jinsi mbolea itakavyokuwa. Na sasa nitaelezea jinsi ya kutengeneza kiuatilifu cha asili. Hapa nitahitaji vitu vifuatavyo. Cha kwanza nitahitaji pilipili kali kiasi cha gramu 55. Cha pili nitahitaji maji ya moto. Hatua ya kwanza, chukua gramu 55 za pilipili kali kisha katakata. Kama mnavyoona hapa, pilipili zetu tayari zishakatakatwa. Baada ya kukatakata, chukua pilipili hizi kisha chemsha kwenye maji kwa muda dakika 20. Hatua ya mwisho, chuja kisha ongeza maji lita 5. Chuja sasa. Hapa sasa ndo tunachuja. Pia tunaweza tukatumia kitunguu saumu kwa sababu kitunguu saumu kina harufu, kinaweza kikasaidia kufukuza wadudu. Baada ya kuchuja, ongeza maji lita 5, maji baridi. Ndio. Lengo la kuongeza maji lita 5 ya baridi ni kusaidia yale maji yenye dawa yaweze kupoa kwa haraka. Faida ya dawa kiuatilifu hiki cha asili, inaweza kuua wadudu wote wenye ngozi ngumu na mabawa makavu, na wale wenye ngozi laini na mbawa laini, na wale wadudu ambao wanaoshambulia kabeji na chainizi. Haya mambo yote nilijifunza kupitia walimu, kwa sababu nilisoma katika kitabu na walimu walinielekeza jinsi ya kufanya na jinsi ya kutengeneza mbolea na kiuatilifu cha asili.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Shule ya Msingi Lamulilo ni miongoni mwa shule ambazo zinatekeleza mradi wa utunzaji mazingira maarufu kama Eco Schools. Wanafunzi, walimu na hata wazazi wameeleza namna mradi huo unavyosaidia uhifadhi wa mazingira.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa kushukuru sana TFCG kwa kutuletea mradi wa Eco School hapa shuleni kwetu. Hapa mbele yenu naelezea kuhusu uchumi mzunguko. E-Space ni Eco School Project Advancing Circular Economy. Pia eSpace ni uchumi mzunguko. Uchumi mzunguko ni tathmini unaojikita kuona uchakataji wa rasilimali na usanifu mpya ya bidhaa na huduma. Kuna aina tatu za uchumi. Ya kwanza, uchumi wa moja kwa moja. Uchumi huu si salama kwa mimea pamoja na viumbe hai kwa sababu unazalisha kiasi kikubwa cha taka. Kwa mfano, hii chupa ina matumizi mengi. Hii chupa inaweza ikawa imetumiwa, imewekewa kimiminika cha aina yoyote. Inaweza ikawa imewekewa maji, juisi, uji, hata maziwa. Baada ya kumaliza kutumia kimiminika hicho au kumaliza kutumia bidhaa hiyo, lazima mtu aitupe. Lazima aitupe kwa kujali au kutojali. Anaweza akaitupa jalalani au akatupa kwenye mazingira, kutojali sehemu aliyoitupa. Hapo anakuwa amezalisha taka. Aina ya pili, uchumi wa kurejeleza. Uchumi huu ni salama kidogo kwa maisha ya viumbe hai pamoja na mimea, kwa sababu hii chupa inaweza ikawa na matumizi. Kwa mfano, mimi naweza nikaenda nikaikuta hii chupa, nikawa nahitaji hiki kizibo tu, hivyo nachukua kizibo, hii chupa nitaiacha endelee kuwa uchafu. Naweza nikaenda nikawa nahitaji hiki kifaa hiki hapa, naweza nikatoa hichi ninachohitaji, hii chupa nikaiacha na inazidi kuwa uchafu. Hapa nakuwa nimerejeleza kimoja, lakini bado uchafu unaendelea kuwepo. Uchumi mzunguko. Uchumi huu hauzalishi uchafu wala taka yoyote. Pia ni salama kwa maisha ya viumbe hai pamoja na mimea. Huu uchumi ndio tunautumia hapa shuleni. Tumetumia uchumi huu kuboreshea viunga vyetu pamoja na mazingira ya shule kiujumla. Kwa mfano, hapa mbele yenu mnaweza mkaona vitu mbalimbali. Tuna hivi vizibo ambavyo vimetokana na hii chupa. Tumetumia vizibo hivi kama vihesabio. Pia vizibo hivi hutumika kama pambo. Kwa mfano, mwanafunzi akishindwa kuhesabu darasani, anaweza akatumia vizibo hivi kuhesabia. Pia kuna kitu cha pili. Hii chupa ina hii hapa. Hii tumetumia kutengenezea kama kamba. Tumetengeneza kamba kwa ajili ya kuchezea kwa wanafunzi. Mwanafunzi anaweza akatumia kamba hii kucheza, kujifurahisha mwenyewe, kupoteza muda akiwa nje, kujifurahisha wakati wa break. Pia kamba hii inaweza ikatumika kufanyia mazoezi. Kwa mfano, tukifika hapa shule asubuhi, baada ya kumaliza kusafisha mazingira ya shule, tunaweza tukatumia kamba hizi kuruka kama kufanya mazoezi. Pia kuna hii chupa yenyewe. Chupa hii tumetumia kama kuboresha viunga vya shule. Hapa shuleni kwetu kuna viunga mbalimbali tumetengeneza kwa kutumia hizi chupa. Kuna matairi chakavu, ambayo matairi haya tumeyapaka rangi na tumetumia kama kuboreshea viunga. Kuna viunga mbalimbali vilikuwa havina mvuto, tumetumia matairi haya kuyapaka rangi na pia kuboreshea viunga vyetu. Kuna haya mabaki ya peni. Haya mabaki ya peni nayo yana faida. Haya mabaki ya peni. Peni, mwanafunzi anapomaliza kutumia peni lazima aitupe, na anapoitupa ile peni nayo inazidi kuwa uchafu. Kwa hiyo sisi tumechukua peni hizi ambazo ni mabaki kama kutengeneza shanga. Tumetengeneza shanga kwa ajili ya mvuto. Shanga hizi ni kama pambo. Pia unaweza ukatumia kuhesabia.
Eco School imetusaidia kwa kutuongezea elimu ya kujua umuhimu wa kutunza mazingira, na pia imetusaidia pia kuzidi kutunza mazingira hapa. Hapo kabla ya Eco School kuja tulikuwa hatuna viunga vizuri kama hivyo, na tulikuwa hatujui kurejeza taka, tulikuwa tu machupa tukitumia tunatupa. Kwa hiyo sasa tunaanza kama vile tumechukua machupa tumetengenezea pale maumbo mbalimbali ya kujifunzia. Na pia Eco School imetusaidia kupewa miradi ya mboga mboga kama hivi.
Shule yetu kabla ya kujiunga na programu hii haikuwa na viunga vya kutosha vya maua. Wanafunzi walikuwa hawana elimu ya juu ya utunzaji wa maua. Kuna umuhimu wa wanafunzi kupewa elimu kwa sababu wao ndio wanaohusika juu ya lengo la utunzaji wa mazingira, kwa sababu mazingira yanatunzwa na wanafunzi, sio walimu.
Mradi huu una tija nyingi nyingi tena nyingi kuliko. Nikijaribu kuangalia, kwa sababu mradi umejikita kuwekeza elimu kwa watoto. Cha kwanza tulichokiona, unawekeza uwajibikaji kwa watoto, lakini unampa muda mwalimu kuwa na muda wa kupembua, kutafuta maarifa ambayo wakati akienda darasani asiende na jambo moja, lazima awe na angalau na kitu kitakachogusa mazingira ambacho kitasaidia, na tumeona hiyo ni faida mojawapo. Lakini vitu vingi vinavyotengenezwa kwenye mazingira ya shule, kwa mfano unatengeneza maumbo kwa kutumia taka chakavu, mfano chupa na matairi, kunatokea maumbo mbalimbali kwenye eneo la shule. Kwa hiyo mwalimu anapofundisha darasani anaweza kaelekeza watoto na kutambulisha hayo maumbo Lakini pale amefundisha zaidi nadharia, hajafundisha vitendo. Kwa hiyo mtoto akitoka kwa kutumia mazingira ataweza kupata maarifa zaidi, anahusisha mazingira yake, vitu vilivyopo katika mazingira pamoja na kile alichojifunza darasani. Kwa hiyo hii ina faida, na nimeona pale kwenye geti wakati mnaingia, kuna siku moja wakati tunachora yale maneno ya kusema karibu shule ya msingi Lamulilo, mtoto wa darasa la kwanza alienda akiigiza kuchora zile herufi, anatembea, mimi nikiwa namwangalia, nikiwa nimekaa pembeni, anaonyesha kuchora, anafuatisha kote ndo lile, kwa sababu watoto wale hata wanapofundishwa wanaanza kuandika hewani, baadaye wanakuja kuandika kwa uhalisia. Kwa hiyo niliona mazingira yana msaada mkubwa, na sio kwa hilo tu, kwa wanafunzi wengi katika mada mbalimbali wanazofundishwa darasani. Kwa mfano, tunaangalia, ninazo clip chache, vitu wanavyozalisha shuleni huwa tunagawa. Kwa mfano, wamelima kunde, zile mboga, kila mtoto anaondoka na mafungu mawili ya mboga, anaenda nyumbani anasema hii imetoka wapi? Shule. Siku hiyo ina maana kwenye eneo lote la kata ya Magomeni kunaliwa mboga ya majani ya kunde, lakini wakiulizana kila mtaa wanasema imetoka wapi? Shule. Kwa hiyo hiyo elimu mojawapo inafika, lakini tuna mikutano ya wazazi kuendelea kutambulisha huu mpango, lakini bado namna nyingine ya elimu, tuna bunge la watoto. Bunge hili wakati wa mikutano wanawasilisha mada mbalimbali.
Wazazi tumepokea elimu hii vizuri mno kwa mshikamano, kwa sababu elimu hii tumeelimishwa vizuri na kutambua umuhimu wa Eco School kwa ajili ya faida ya shule yetu ambayo faida ni endelevu. Hivyo tupo tayari na tunashirikiana na shule katika shughuli zote za uendeshaji hapa na ulinzi na usalama, hatimaye mpaka shughuli za kilimo. Tunaruhusu watoto wetu pindi wanavyoambiwa waje na vyombo vya maji, basi tunawaruhusu waje na majembe, tunawaruhusu watoto wetu waje ili kuitengeneza shule yetu. Ila tunayatunza mimi binafsi kwanza kupitia elimu ya Eco School kupitia shule ya msingi Lamulilo. Tayari shambani kwangu nina miche ya miembe 5, michungwa 6 na miti ya mbao 10. Na wengine tayari jirani zangu wameshaanza kuniiga kufuata mfano faida ya Eco School shule ya msingi Lamulilo. Wito wangu ni kwamba ni kuhamasisha wananchi wote wafuate na wafuatilie ratiba ya Eco School kwa kupitia kwenye mikutano ya serikali au vikao vya shule wazazi tunapoitwa wawe wanahudhuria.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.